Kuambia washabiki wenzangu wa Simba leo waingie ndani ya uwanja wa Amani Complex ndani ya mji wa Zanzibar bila shaka, bila hofu, waingie kifua mbele kwa kuamini Azam leo anakufa tatu kavu, kwani Azam ni mteja wetu toka msimu umepita, na ndio tulikuwa tuna vikosi vya wazee kama Yanga, lakini sasa hivi tuna vikosi vya watoto wadogo wadogo, bado wana maziwa ya mama yao mdomoni, wana shida ya kucheza mpira na wana hamu ya kupata majina ili waweze kutangazika duniani kupitia mnyama Simba Sport Club. Hana mbambamba wala hana cha kujadili. Yanga yenyewe kama binamu zetu au watani zetu leo wakiiona Simba inaingia uwanjani wanakuwa na mashaka, mavi anagonga chupi anarudi tumboni, kuanzia washabiki wadogo wadogo wa chini wa huku kwetu mpaka taifa kule. Sasa hivi mzee Mpili yeye mwenyewe akisikia neno Simba anabaki analalamika, anashtuka shtuka kama mtu ametoka usingizini. Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo na uhakika mtawafunga Azam 3-0.
Yaani hizo hazina mjadala, na mtu kama anaweza kubeti yeye abeti tu, wala siuna mashaka, ni tatu kavu.
Na kama ikitokea kinyume chake unawaambiaje wana Simba?
Hamna cha kutokea kwa kikosi nilichonacho Simba, hakuna cha kutokea, wala wasiwe na mashaka wenzangu wa Simba. Please, ni muda wa kusheviwa, maana mlitumia kuwanunua wakina Chama na imethibitika mpaka kuja kwenu mkafanikiwa kutufunga goli 5 za kununua wachezaji na Manula akiwemo. Sasa hivi hawa waliokuja kaka hawanunuliki, maana hawana njaa. Bosi ameweka mfuko wazi, ana shida aende akapakie tu hela. Eti Azam watatamba mbele yetu, haiwezi kutokea.
Yeye anakuhakikishia leo Azam anampiga Simba
Bwana wewe mwanangu, 5,000 hapo.
na 100% kumfunga Simba. Na nachokisema nakijua na ni kweli, Azam atashinda.
5,000 yako kae nako wewe mwenyewe, mbona mimi hata unipi shilingi.
Wewe kama unakataa tutakuona.
5,000 yako hapo.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona mshabiki wa Simba ametoa shilingi 5,000 akiwa anaamini kwamba
Nataka inyowe kahawa hiyo, nataka inyowe kahawa hiyo. Kama yeye ana hela, kama ana uhakika wa kwamba Azam itaifunga Simba, hela hiyo hapo, achukue hiyo 5,000, aweke 5,000 yake, afu baadaye tuinywe kahawa baada ya ushindi hapa kijiweni kwetu kwenye Simba.
kama timu yake ya
Unyama ubwela, ubaya ubwela.
Bado sisi Azam uwezo tulionao sio wa shilingi 5,000.
Nikuongeze
Sisi hela tulizonazo za kutosha.
nikupige jaza ujazo
Ndio maana tunasema tukiwa na uhakika tutawanyoa.
ili asilale baadaye afanye biashara.
Ubaya bwege. Sisi tuko vizuri. Na ndio maana tunazungumza tukiwa na uhakika kwamba Azam tunawanyoa Simba.